We mtoto.
Nisaidie.
We mtoto, hebu amka.
Nisaidie.
Hebu amka.
Nisaidie.
Changamoto nini?
Nisaidie.
Na haya mavazi aliyovaa. Hebu amka, amka, amka.
Nisaidie.
Sawa, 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 nakusaidia sawa. Ehe. Hebu tuliza, tuliza mkali, tuliza. Ehe. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Nisaidie.
Mbona bado mtoto sana? Hebu amka, amka. Sijui umekutana na nini? Changamoto nini?
Nisaidie. Nisaidie.
Mungu nisaidie. Okay.
Nisaidie.
Sawa, nakusaidia, sawa, sawa, sawa. Nini shida? Mpaka umekuwa na hali hii? Hebu inuka.
Nisaidie.
Unaweza kuniambia nyumbani ni wapi nikupeleke?
Nisaidie.
Mbona hii shida sasa? Haya, twende nikusaidie. Nilikuwa naenda huku, nilikuwa naenda huku. Acha nirudi tu huku tena. Nini kimekukuta?
Nisaidie.
Sawa, nisaidie. Lazima nijue changamoto ni nini na unaitwa nani na ulikuwa unaelekea wapi? Ulikuwa unaelekea wapi? Dada, mtoto. Hello. Hebu amka. Amka. Kunywa kwanza maji. Hebu kunywa maji upate nguvu kwanza. Hapa vizuri. Sasa hapa nataka tuongee vizuri, wewe na mimi. Sawa? Nataka uniambie unaitwa nani na umetokea wapi? Kimekukuta nini mpaka nimekukuta pale njiani? Hebu niambie.
Msaada wako uliobaki mimi kukaa hapa.
Okay, sawa. Msaada wangu ukae hapa. Mimi niko tayari, wewe ukae hapa. Lakini mimi na mume wangu na kingine natakiwa mjumbe apewe taarifa. Maana akipewa taarifa itabidi nifanyeje? Nipewe ruhusa ya kusema ukae hapa. Kama akikataa natakiwa uende wapi? Nikupeleke polisi. Ila mimi kukusaidia polisi siwezi kukupeleka kwa sababu ni mtoto mdogo sana. Halafu na haya mavazi uliovaa. Hebu niambie, kutana na nini?
Mimi sasa hivi sijisikii vizuri. Baadaye nitakwambia kila kitu hadi changamoto zilizonikuta mimi.
Unamaanisha kwa mjumbe nisiende?
Ndio.
Na mume wangu je?
Usimwambie chochote.
Yesu. Isiwe shida mwanangu. Mimi nahisi kwa sababu umechoka. Umechoka, alafu jua kali na ujisikii vizuri, ndio maana unaweza tu kunijibu hivyo. Lakini haina shida. Mimi nitafanya hivyo, ila acha niende ni kwa mjumbe kwanza nikampe tu taarifa, ila siendi na wewe, sawa? Ngoja kwanza nichukue simu ndani niende kwa mjumbe, msikie? Usiondoke. Sawa? Si ndo natoka hapa narudi hapa, wewe haupo. Utaniletea kesi nyingine. Tumeelewana? Ehe. Ukitaka maji haya hapo, nikirudi na kupikia chakula. Ngoja nichukue simu kwanza.
Binti, nakusikia una changamoto. Mimi ikiwa kama mzazi wako au dada yako, au shangazi yako, mama, yani kivyovyote vile. Imani mimi nimekuzidi umri. Ni changamoto gani hizo?
Mi kweli nina changamoto,
Kama zipi?
nahitaji unisaidie nirudi kwenye muonekano wangu.
Kwenye muonekano? Mbona mimi nakuona upo sawa? Kwenye muonekano upi?
Mi ni kweli mi hapo unaniona ni mtoto, lakini kwenye maumbile yangu mi ni mtu mzima.
Mtu mzima wewe? Mbona mimi nakuona uko mbele ya mtoto afu unaniambia mtu mzima. Sawa, unaishi naye? Labda ulimuelezea changamoto zako ili aweze kukusaidia.
Sikumwambia, maanake nikimwambia ataniogopa na atanifukuza kwake.
Sasa mimi naweza kukusaidiaje kukutoa kwenye katika ile umbile lako ulokuwa nalo?
Nitakutafuta kwa muda wangu.
Mtoto ni mtoto akiwa anasema ni mtu mzima. Haya maajabu kweli.
Ochi,
Ah! We mtoto, we mtoto, unapata wapi ujasiri wa kuniita mimi Ocho? Kwanza umenikosea heshima, na hiyo ulioifanya ni dharau, na kama kuna vitu sihitaji, sipendi, sipendezwi navyo, kwa mfano, kwa kifupi, ni kudharauliwa na mtoto mdogo. Wewe katoto kadogo kabisa, si una miezi miwili, si mingapi, leo hii mimi unaniita Ocho. Hilo moja. Lakini mbili, umelijulia wapi jina langu? Mimi ninachokifahamu kwa katiba na sheria yetu ya nchi ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mtoto akimkuta mtu mzima kwanza lazima mwamkie shikamoo, marahaba. Sasa
mbona nanidharau hivyo?
toba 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 toba, he, yaani wewe ndio umenidharau mimi, ndio umenikosea mimi, lakini unakuja unasema kwamba mimi nakudharau wewe. Mama yangu, leo nakwenda kukupiga bonge la kofi. Ili kofi naitwa hapa kati chembe kidevu, na kwenda kukutawanya na kukuua. Umenikuta na mastresi yangu peke yangu kivyangu, namtafuta mke wangu mwenyewe wa kwangu, alafu unaniambia kwamba vipi leo niko kivingine hivi, unaona niko kivingine, siku karibia ya 4 hadi ya 5 inakwenda sijamuona mpenzi wangu. Leo wewe unaniita Ocho sijui nini nini nini. We mtoto wewe, hujakanywa na mama yako eh? Nitakukanya mimi. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndo mtu kama mimi. Sasa ulimwengu ni mimi. Nitakupaga pakati huyo mtoto.
Mi si ndo mpenzi wako?
Eh. Hehe. Mama yangu. Hii dunia inakwenda wapi? Tena sio dunia, hii Tanzania inakwenda wapi? We mtoto. Mimi nakuita hivi unavyoniita wewe? I say, sitaki matatizo. Sitaki kesi. Umri wako uliokuwa nao na kuniita mchumba, si ajabu wewe ni mtoto wa majalajalani. Wewe yatima eh? Unachotafuta kwangu bana, sepa. Sepa. Toka. Ha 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 ha. Jamani. Katoto kana miezi sijui 12 na wiki 2. Leo mimi kaniita mpenzi. Hii dunia inakwenda wapi hii jamani? Kizazi gani hiki? Hiki kizazi haramu? Au ningekubalia tu kama vipi, mimi ningekubalia tu ili kaone kuna tofauti wa mtu mzima mwenye ndevu na mtoto mdogo. Au nikikakubali wakaone, nitakatafuta kale. Nisipokapiga makofi nakakubalia afu tuone. Ila kale katakufa kale.
Angel.
Be. Ah.
Uko jikoni?
Shoga yangu, acha tu. Ah. Napika.
Kweli mapishi.
Ah. Ah. Ilo moshi sio poa shoga yangu. Karibu ukae.
Mimi sikai hapa hapa. Sikai.
Hebu kaa kwenye kiti bwana wewe.
Nimepita tu mara moja hapa. Vipi binti yuko wapi?
Ah, yule binti alikuwepo hapa ila nimemtuma dukani mara moja. Ehe, niambie.
Yeye amekuelezea changamoto yake?
Swala la kunielezea hapana. Hajanielezea chochote.
Hey. Maana mimi nimekutana naye juzi pale. Nimekutana naye nikamuuliza uliza, akaniambia nimsaidie. Nikaona nikusaidie nini, nisaidie. Malalamika sana kwamba nimrudishe katika umbile lake. Sasa sijui hapo inakuwaje.
Unajua wewe unachanganya wewe.
Usicheke.
Wewe utakuwa wewe hujamuelewa vizuri.
Eh?
Yule ni mtoto. Alafu sitoshe hali leo mkuta nayo ilikuwa kwa kweli sio nzuri. Ila hapa nimewaza kitu kimoja. Nataka nimpeleke kwanza hospitali mara moja akapime labda akili au labda nini kinamsumbua. Maana sijajua mpaka sasa hivi anaumwa nini unajua.
Lakini kumbuka mtoto yule.
Sawa ni mtoto, ndio maana mimi nahangaika hivi kumpa msaada. Na msaada wangu ni huo. Na kwa mjumbe nimeshaenda, taarifa nimetoa. Kwa hiyo
Ila kumbuka yule ni mtoto unajua, afu hujui ametoka wapi, anaishi. Yaani wewe umemkuta tu. Ni mtoto yule, hujui mzazi wake, hujui nani, unaishi naye hapa.
hilo nalo neno. Lakini taarifa nishatoa kwa mjumbe, wanajua.
Basi sawa. Ngoja tujue ufanyaje, tujizidi kumdadisi ili akuelezee tupate kumsaidia mtoto.
Sawa, nitajaribu kukaa naye baadaye kwanza nijue nini shida, labda anaweza akasema ametokea wapi, anaitwa nani. Mimi namuita mtoto tu. Mtoto, mtoto, sijui hata jina lake jina gani.
Sawa bwana, mimi nimekuja tu kwa sababu ya hiyo, nilikuwa naenda zangu huko. Kwa hiyo nikaona nipite hapo kwa ajili nikuulize.
Asante, nashukuru.
Haya.
Umekataa kukaa kwenye kiti nikupe labda nani? Maana napika.
Kwenye kiti hapo saa hizi kwanza hapo mloko sijapika, nimetoka nyumbani huko tangu asubuhi nimezula, nikaona nipitie hapa.
Haya, poa.
Haya, poa basi. Mchana mwema.
Haya, na wewe pia.
Haya, kwaheri.
Wewe tena huku tu umenifuata. We mtoto, una kitu gani unakitaka kwangu? Au haya sawa, naweza nikafanya maamuzi ya kukubalia hicho ambacho unakitaka kwangu, lakini bado na kama lengo lako ni kunisubiri mimi, unahitaji labda kwa mfano, basi ungesubiri hata mapolini huko tukutane huko, lakini hapa sio sawa. Lakini hata kama umenisubiri hapa, naomba tu nikwambie kitu kimoja. Leo nataka iwe mara yako ya mwisho wewe kunifuatilia mimi. Labda kwa mfano itokee tu labda una kazi zako nyingine, labda umesimama hapo hapo, sawa, siwezi kukulaumu kwa lolote lile, lakini kama upo hapa kwa sababu ya kunisubiri mimi, dogo wangu, utapata matatizo makubwa sana. Mimi sio mtu mzuri kabisa.
Huyo unamtafuta huwezi kumuona tena.
Yaani huyo ninayomtafuta siwezi kumuona tena. Mbona kama hiyo ni tungo fulani, tungo tata hiyo. Yaani hiyo ni tungo tata, sijakuelewa vizuri. Unataka kumaanisha nini? Yaani nisimuone mtu ambaye namtafuta mimi. Alafu labda nikukumbushe kitu. Sio wewe. Mimi sina mtoto hata wa kusingiziwa, toba ya ilahi mimi. Ninayemtafuta ni mpenzi wangu. Kwanza ni mkubwa, ni mrefu, amenipita, ni mweupe na rangi fulani hivi ya chocolate, biskuti fulani hivi imechanganywa na maziwa maziwa fulani hivi. Ni mzuri sana. Alafu ana nywele fulani nzuri murua, ni mrefu, ni mzuri. Ni mpenzi wangu ambaye nataka kuoana naye, nimuoe. Sasa wewe unawezaje kusema ni wewe? Hebu kidogo hapa nifahamishe wewe mtoto. Na simuone kwa sababu zipi za msingi hasa? Wewe sifungu miaka 30 wewe, zaidi ya miaka 30 wewe mtoto bana. Mbona unakuwa kama unataka nani hii wewe unataka? Alafu unataka kusema. Sikia nikwambie. Leo hiyo mwanzo na mwisho kunifuatilia. Ukifuata kwa mara nyingine, ukinifuatilia mimi kwa mara nyingine nakuelekeza. I say, naenda kuandika historia kwenye hii nchi kwamba jitu la miaka 30 na mtoto mdogo wa miaka miwili mingapi, wa miaka mingapi wewe? Inapoenda kutokea.
Naona nimekulazimisha vya kutosha.
Sasa leo nataka nikuue.
Ah, jamani, wewe mtoto unataka uniue mimi? Wewe, mimi, kill me, kill me here, kill me there. Sasa ngoja nikwambie, ua, ua, haya ua, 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 uniue. Kama ni mtoto kweli, kama ni mwanamke kweli, sio kikaragosi, niue. Alafu usiponiua sasa na kwenda kukupeleka sehemu mimi najulikana. Mama.
Kama nilivyowaambia, huyu tatizo lake ni kubwa, hivyo litachukua muda sana mpaka aweze kuja kuwa sawa.
Sawa sawa. Je, kwa mfano umeshamshughulikia kashapona, hatakuja kutuzuru sisi?
Hataweza kumzuru mtu yoyote kwa sababu tayari ameshampenda binadamu, hivyo hawezi kuwazuru tena binadamu.
Sawa, mimi nachoomba tu msipate kumsaidia ili apone,
Atakuwa sawa bila tatizo lolote.
kwa sababu unajua waganga wengine huko tunaenda lakini wakuta wanadanganya. Kwa hiyo mimi nakuamini wewe ili mtoto apate kupona.
Kwenye hilo usijali, atapona kabisa. Wewe weka imani kwenye hilo, atarudi kwenye hali yake bila shida aina yoyote.
Naomba nisaidie kitu kimoja. Hii siri nataka usimwambie hata yule nakaa naye.
Kwa kuwa ulinifuata ukaniomba msaada, mimi ni mtu mzima ambaye najielewa. Nitakusaidia na hutosikia hizi taarifa popote mpaka utakapopona. Si umenielewa?
Ndio, nashukuru kwa kusikia hivyo.
Kwa hiyo kuwa na amani kwamba mimi nitakusaidia bega kwa bega mpaka utakapokuwa sawa.
Sawa.
Haya. Haya, si ngoja tuondoke.
Basi sawa.
Haya. Tuondoke. Sasa umesikia binti? Mimi nitakusaidia. Utapona, utakaa sawa na utakuwa na maisha yako. Ila tu kitu kimoja tu, kwamba nisije nikakusaidia afu baadaye ukaja kunizuru tena mimi.
Sijali. Maana mimi nikishapona naenda naongea na mume wangu, naenda kwa mume wangu.
Naenda kwa mume wako. Sawa, mimi yangu ndo hayo, mimi nitakusaidia tu kama binti yangu, kama Nadia, una nini? Kwani vipi, una shida gani? Naongea na wewe. Tatizo nini? Nini?
Ondoka. Ondoka.
Sasa naondokaje nikuache katika hali hiyo?
Ondoka.
Ah, mimi siwezi kuondoka.
Ondoka. Ondoka.
Mimi naondokaje na kuacha katika hali hiyo? Eh? Mimi siwezi kuondoka nikuache katika hali hiyo. Lazima nikubebe tuondoke nyumbani.
Ondoka.
Nilijua tu, ndio maana sikutaka kukusaidia toka siku ya kwanza. Watu wa jamii yenu ni vigumu sana kubadilika. Kwa nini umemweka huyo mtu kwenye hiyo chupa?
Nimemweka humu manake sitaki anione. Manake nilivyomwambia aondoke alikataa, imebidi nimweke humu.
Huyo ni mtu ambaye alikuwa tayari kukusaidia, ulitakiwa umwache tu.
Hata wewe nahisi kama wewe nayo unashirikiana na huyu nilimweka humu.
Nipatie hiyo chupa.
Nilikuwa nataka nikupe, sema nimegaili. Maanake naona hata wewe kama ulikuwa unashirikiana na huyu niliyomweka humu. Tulia kwanza nikamshughulikie huyu kwanza. Nitarudi kwa ajili yako.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho? Hivi anadhani ni rahisi kama anavyofikiria? Acha arudi, tutajuana vizuri.
Nikakutanisha nikatawanya, lakini nikawaza kitu kimoja kwamba haka ningekapa matatizo makubwa, maana mimi nina malazi mengi mwenyewe najua. Sasa kwa sababu mimi nina malazi mengi, nikaona nikaache kwanza. Lakini wakati naendelea kujishauri na kuamua kwamba nifanye nini kuhusu kale katoto, maana katoto fulani kama 2008 hivi kwa makadirio, hata na 5. Nikaona kwamba aka katoto aka kananizoea. Yaani muda ule ule pale uwezo kaamini kametokea kamekuwa bonge la lijoka. Ah, wewe uvumilivu ukanishinda bana, nikamshinda shetani, mimi nikakimbia. Sasa nataka unisaidie kujua kwamba kwa nini kiumbe kitoto kimekuwa nyoka. Ni nani yule? Kwa nini ananifuatilia?
Yule binti yupo hapa kijijini. Aliyempokea ni Angel.
Angel? Angel. Kama namjua hivi yule mama yule. Sasa nifafanulie kidogo. Nifafanulie kwamba Angel amempokea yule mtoto sawa. Kwa maana Angel naye siku hizi ni mchawi, ni mshirikina, au Angel anafuga majini. Kwa sababu ukienda kimwangalia Angel hana mambo ya manyoka manyoka. Kwa sababu Angel sio mimu majoka. Inawezekana vipi Angel anamiliki nyoka lakini nyoka mwenye maumbile ya binadamu?
Angel amempokea, amemkuta tu njiani, amemwomba kama msaada. Na wewe upo kwenye hatari kubwa sana.
We.
Yule binti anayekufuata, anayekwambia ni mpenzi wake, yule ni mpenzi wako.
Awe. We. Acha bana. Yaani hapo sasa ndo umekosea. Kama unataka kula pesa zangu mimi mwanzoni nataka mganga awe mkweli. Lakini kwa huo uganga wako feki, uganga wa hovyo, kiukweli ndugu yangu hapo pesa haupati. Pesa yangu mimi mfukoni haitoki. Wewe ni mbea. Yaani ni mpenzi wangu kivipi? Maana sikuwahi kuwa na mapenzi na jini, wala mchawi, wala mshirikina, wala nyoka. Na nyoka mimi nafahamu nyoka ni wa baridi. Sasa inakuwa vipi unaniambia mimi yule ni mpenzi wangu sijui nini? Ah, mganga jamani.
Yule ni mchumba wako. Huyo unayemtafuta ndio yule binti.
Sawa. Sasa kama yule ni nyoka, mimi kuhusu majoka nafahamu. Najua kuhusu kujikinga na majoka. Kwa sababu mimi hapa wananitaga ulimwengu. Ninapoitwa ulimwengu, kuna siri ipo ndani ya huo ulimwengu. Hamna jambo lote ambalo mimi silijui. Afu nilimkimbia tu, kumbe nyoka mtoto mdogo yule pale. Afu si ni mpenzi wangu. Subiri mimi nitafanya shughuli yangu naijua.
Ila tambua upo kwenye hatari kubwa. Upo kwenye hatari kubwa.
Inaweza ikawa kweli. Sasa ninapojipinga jipinga hivi kwa mganga.
Yule nyoka lazima atakutafuta.
Kwa hiyo tiba zangu mimi sasa inakuwaje?
Tiba yako, acha niandae dawa zangu. Kesho kutwa wewe njoo hapa, nitakupatia dawa zako.
We, hakuna shida. Na ikiwezekana sasa hiyo kesho kutwa kama vipi mimi nikija hapa mimi nihamie hapa tulale wote. Maana naona hapa niko mwenyewe.
Hapana, huwezi kuambia hapa,
Ngoja mimi niende. Mimi nitahamia, mimi sasa kutoa uzu.
lakini uwe makini.
Ah, sawa.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kukukuta. Maana kwa kiguu chako nikia nikikitazama hiki ni kiguu cha safari. Wewe ulikuwa unaondoka wewe. Si ulikuwa unatoka au unadanganya? Usijishangae bana, ndisi ndo unatoka au hutoki.
Ndio naondoka.
Sawa, naomba nitumie muda wako kidogo kama hutojali. Hivi we mwanamke, haya mambo ya ushirikina, uchawi, ujambazi, huu mwingine unaitwa ujangili, umeanza lini we mwanamke? Mwanamke mbaya wewe, maskini. Ukikatazama kadomo kake kekundu, rangi yake nyekundu, nini nyekundu, lakini mambo yako ni tofauti na rangi nyekundu, kwa sababu tupo kwenye wiki ya kuadhimisha vitambaa vyekundu. Waganga sasa hivi wanaadhimisha tarehe zao za waganga. Simba hivyo hivyo pia, Simba si wekundu, waganga si wekundu na nini si nyekundu. Kwa hiyo ni vyekundu kundu ndu ndu ndu. Sasa kwa nini unatuletea ushirikina kwenye kijiji chetu?
Hebu angalia haya mate yako.
Mate
Hebu angalia haya mate unaniloanisha.
na kuloanisha ili unikimbie, mchawi mkubwa wewe. Mwanga, chabar, shabush.
Umeongea imetosha. Hebu kaka subiri kwanza. Hivi umetumwa uje unitukane asubuhi yote? Hivyo unajielewa?
Kwani mimi najinyea? Au mimi ushakuona mimi najinyea najikojolea sijiheshimu?
Na kama hujinyei wala hujikojolei, aliyekuambia uje hapa unitukane haya maneno ni nani? Mpaka leo unaniita mimi mchawi, unaniita mwanga, unaniita jambazi, yanahusiana nini yani mpaka umeweza kuja kunitukana? Nini kinaendelea?
Unajua kuna vitu ambavyo unajifanya kama hauvielewi elewi. Bombo kla. Pia ni jina langu kama unifahamu, hata ulimwengu. We dada,
Angalia haya mate. Sio unaniloesha.
lazima nikuloshe ili unikimbie. Nataka unikimbie, wewe ni mshirikina, wewe ni mchawi. Kwa nini unatufugia nyoka katika kijiji chetu, tena nyoka mweusi? Yaani unasema unasaidia watoto, unakaa na watoto, kumbe unakaa na majangili na manyoka. We jamani, haya, wewe ushirikina wako umekusaidia kitu gani? Umepata nini? Umejenga nyumba ipi?
Kaka inatosha. Hivi kaka unajua mimi natoka hapa? Naona kama unanichelewesha hivi.
Usinitishe, siri zako tumeshazifahamu zote. Usinitishe kwa sababu unafuga manyoka bana. Kwani hapo kwako wewe, ngoja ngoja, hapo kwako unakaa na nani? Tuanzie tu,
Kwani wewe hujui nakaa na nani?
ngoja.
Nakaa na mume wangu. Nakaa na mtoto.
Mna hapo
Ambaye na mimi mwenyewe. Kuna mtu asiyemjua hapa mtaani huyu mtoto?
nakaa na mme wangu, nakaa na binti. Mumeo yuko wapi? Wewe mumeo umemficha sehemu wewe. Unasingizia mume wangu mimi anafanya kazi sehemu fulani, mume wangu mimi kukicha ni hivi, safari na miguu, safari na muziki. Safari na muziki wapi? Mumeo umemficha wewe, umemweka kikoa sijui kinini huko. Na huyo mtoto huyo nahisi ndo kuingizia pesa. Nyumba yako na wewe vitu vitu tofauti. Hizo pesa za kusuka, si za manini, unazitoa wapi? Ni ushirikina huo. Huyo mtoto unasema unakaa na mtoto ni nyoka. Basi
We kaka vipi? We ni chizi au?
amna nyoka yako imesharudi.
Nyoka? Wewe? Eti nyoka yangu imerudi. Hiyo nyoka iko wapi sasa? Huyu kaka vipi? Chizi au? Yaani vijana wengine wanalewalewa asubuhi hawajui hata wanaenda wapi, hawajala. Wanaokuja tu wanaongeongea mambo ya ajabu ajabu nyoka. Nadia?
Nashukuru Mungu tumerudi pamoja. Maana na mimi ndo nilikuwa narudi. Vipi? Lakini inanishangaza hii chupa nimeikuta hapa. Sijaielewa. Hebu iangalie Nadia.
Dada, kwani wewe unaamini binadamu?
Ndiyo. Naamini binadamu. Hivi unajua binadamu anapenda nini? Binadamu anapenda ucheshi, upole, ukarimu, kusaidia watu. Hata wewe si ndo unaamini hivyo?
Binadamu sio watu wa kuamini.
Unamaanisha nini? Kwa nini nisimwamini binadamu? Umewaza vibaya. Unajua Nadia, fikiria haya mawingu, mvua inataka inyeshe. Yaani hapa nimekuta hii chupa. Kwa nilikuwa nashangaa hii chupa. Mimi nahisi tu kwa sababu wewe bado unapaswa umwamini binadamu na sio kuto kumwamini binadamu. Sawa Nadia?
Binadamu sio watu wa kuamini. Rafiki yako Salma yupo ndani ya ile chupa.
Inawezekanaje Salma kakaa humo kwenye chupa?
Nasikitika kweli umenisaidia, lakini hata wewe unaweza ukaingia ndani ya ile chupa.
Nadia, unamaanisha nini? Anawezaje kukaa humu Salma kwenye hiyo chupa? Nadia? Acha masiala nje. Hui, jamani mimi nimedondoka. Nadia?
Unajua gani nimekusubiri huku mbele? Hata rafiki yako Salma alitoa siri na kukimbia. Ndio maana nimemweka humu ndani ya hii chupa. Wewe usalama wako usitoe siri na wala usiongee kuhusu maisha yangu. Ukiongea na wewe utadumbukia ndani ya hii chupa. Umesikia? Usalama wako wewe usitoe hii siri. Na kingine unachukua unisaidie kukaa kwako, tuendelee kuishi kama zamani.
Sawa Nadia. Kwa nini unafanya haya yote?
Hayo mengine hayakuhusu, nitajua kuhusu mimi mwenyewe.
Vipi, uko na shida gani dada? Eh? Madam, uko na shida gani? Okay, najua vyenye umeambiwa usitoe hiyo siri. Inabidi kujikaza. Yaani ukaze hapa. I mean tunza siri. Na ukija kutoa hiyo siri, utakuta kitu mbaya sana. Umenipata?
Umewezaje kuyajua haya?
Hivi unadhani mimi ni nani? Hebu fikiria, zungusha kichwa yako, chekecha chekecha, fikiria mimi ni nani? Utakufa. Kuwa na hii kaba, utakufa. Haya, Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Wow. Mambo. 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 Samahani. Mimi nilikuwa napita kwenye mambo yangu. Kuna sehemu hivi nilikuwa na kidogo naelekea. Lakini kwa bahati iliyoje, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Nimekukuta umesimama hapa kwenye mambo yako, lakini sio mbaya kama nitaweza kuzungumza na wewe. Wewe na mimi, mimi na wewe, tukazungumza lugha moja tukaelewana. Sijui upo tayari? Basi sawa, labda pengine sijajitambulisha kwako. Mimi wananitaga Ulimwengu, japo kuna vitoto fulani tu vinanitaga Uchu, lakini sio jina langu sana. Mimi jina langu naitwa Ulimwengu. Ndani ya huu ulimwengu kuna vitu vingi sana. Kuna miti, maua, binadamu, mimea, uoto wa asili, lakini kuna hata mapenzi. Mapenzi. Najichekesha kama fala, lakini kuzungumza kuhitaji mtu umchekeshe kidogo. Dadangu, mimi bana, kusema kweli, kutoka kwenye moyo wangu kidogo nina vitu ambavyo vinanichanganya. Nimepotelewa na mwanamke mpenzi ambaye tulikuwa tuna miadi mingi, lakini tumepotezana kidogo. Ila hii isikuchoshe na isikuhafirishe, kwa sababu sisi ni wanadamu kwenye huu ulimwengu wangu. Kwa nini nisizungumze ukweli kuhusu wewe? Nikikucheki uko comfortable. Nakupenda. Mimi nakupenda kweli. Sijui mwenzangu, mimi nakupenda. Maana mwenzako hapo vipi?
Okay. Let me ask you one thing. You said you love me. Do you know who I am?
Do you love ski? Do you love Lamyaxi? Do you love I am? Hapana I am no. Hamna I am. Yaani hapa kama nimekutana na kitu kizito sasa. Do. Salale. Sawa. Hivyo hivyo tu. Yaani kama kutakuwa na uwezekano hivyo hivyo tu mimi nakupenda. Kama uwezekano huo upo tupendane tu hivyo hivyo. Sasa sijui kivipi unamaanisha, lakini tupendane tu hivyo hivyo. Mimi nahakikisha nitakupa mapenzi mazuri. Kwa sababu mimi mwenzio sikufichi. Yaani unaona mimi hapa upwilo. Upwilo mama unanitesa. Upwilo umenikaa. Haiwezekani mimi mwaka sijui wa 4 sijawahi kufanya chochote kile. Labda zaidi zaidi usione kama napinda hivi. Huku kupinda kunasababishwa na vitu vingi. Dadangu, nionee huruma. Moyo wangu unauma sana, nionee huruma. Mimi kila siku napandisha bendera mkono mmoja. Kila siku napandisha bendera afu watu waimbe Mungu ibariki. Nikienda kuoga mimi nachelewa. Hapa panapinda. Naomba kaninyooshe kiuno changu mashallah. Ya habibi, mrembo, sweet, honey. Tell me.
Inaonekana uko na shida sana brother.
We.
Okay?
Ni kweli.
Hawezi kuwa mpwa wangu wewe. Uko na shida mahali.
Yani hapo kidogo unakuwa unakuja kwenye pointi ambazo unazitakaga. Ni kweli mimi nina shida. Shida yangu kubwa mimi mwenzako, upwelo. Upwelo umenikaa. Kila siku mimi mwenzako sipati nani hii nini hizo wanaita. Hata kwenda kununua hela sina. Lakini hiki kikopo kina mali. Hiki kina mali. Hapo umekaa unatafuta mtu wa kuspendi naye, si ndio? Nakupenda.
Samahani kaka. Penye unasema unanipenda, haunijui vizuri. From nowhere tu unasema unanipenda. Je, unaamini kuwa mimi mtu mzuri ambaye kiingia kwenye maisha yako itakuwa poa sana?
Umezungumza kitu kizuri sana dadangu.
We. Yaani ni humu tu. Yaani wewe nitakuwa kiasi na kamvua haka. Eti bana nimepata kitu leo inapenda. Welcome. Karibu kwenye mtima. Karibu upate mapenzi, upate na utamu.
Basi sawa, nimekubali.
Wow.
Nilikwambia nitarudi kwa wakati mwingine. Sasa naona unaniharakisha kurudi. Sasa hivi nimekuja kuchukua uhai wako.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Naomba chupa yangu.
Unakumbuka huu mchezo? Mimi siwezi kukupatia hii chupa.
Tunakataa kunipa chupa yangu. Leo nitakuonyesha. Kinachokufanya unakimbia kimbia ni nini? Na ukizidi kukimbia, imani yako itakutoka na utatoa siri. Na ukitoa siri utaingia ndani ya hii chupa. Kwa usalama wako, twende nyumbani.
Nadia?
Na leo ni siku ya kummeza rafiki yako Salma.
Ni sawa. Tangulia.
Tutaendaje kwa miguu wakati usafiri wa haraka upo?
Nadia, ni usafiri gani tena huo?
Chua nikuonyeshe.
Nadia, umeyawezaje haya yote?
Upasi kuniogopa tena, maanake jamii ya nyoka ni wastaarabu sana. Lakini ukitukosea kidogo tunajiami kama rafiki yako Salma. Leo tunategemea kummeza.
Nadia, huwezi kusema hivyo. Alafu toka nimekukuta pale barabarani umekaa na mimi, nimetoa msaada. Hivi unajua hujawahi kuniambia historia ya maisha yako?
Wewe unataka kujua historia ya maisha yangu. Leo nitakwambia kila kitu.
Sawa sawa, utaniambia kila kitu, lakini tafadhali usiweze kumzuru huyu Salma. Nakuomba, mimi usingemfahamu huyu pasipo mimi. Huyu ulimfahamu baada ya mimi kunijua wewe. Tafadhali usifanye hivyo. Huyu ni rafiki yangu, kwani umzuru? Nakuomba, nakuomba, wema wangu usikufanye wewe ukanilipa mimi maumivu. Umenisikia? Mimi nilitoa kama msaada, sikuweza kujua nasaidia jamii ipi na sikujua namsaidia nani. Si ni watu wa kusaidia tu. Kwa nini leo nilipe haya?
Naweza nikamsamehe kwa ajili yako, na ninaweza kalifikiria hilo.
Asante. Si uoni ufunguo?
Ufunguo wa kazi gani?
Sasa tunaingiaje ndani wakati tumefika nyumbani?
Njoo nikuonyeshe jinsi ya kuingia ndani.
Salma, asante Mungu. Naamini ni wewe. Nisamee sana rafiki yangu. Sikutegemea yangeweza kukukuta haya yote. Najua ukutegemea kama ungekaa kwenye hiyo chupa. Hata mimi sikuweza kutegemea huyu Nadia angeweza kukuweka wewe kwenye hii chupa. Asante Mungu, hii chupa tayari ipo kwenye mikono yangu. Sasa basi, nitahakikisha kwenye hii chupa unatolewa Salma. Upo kwenye mikono sahihi Mikono ya Angel, sio ya Nadia tena. Nilisaidia jamii ambayo sikuweza kujua kama siyo binadamu. Mimi mwenyewe nilijua ni binadamu wa kawaida, kumbe nilisaidia jamii ya nyoka. Nisamee sana rafiki yangu, nitahakikisha na kufikisha kwa mganga na utakuwa sawa, na lazima utatolewa kwenye hii chupa. Acha niondoke kabla hajanikuta mwenye hii chupa. Asante mganga, nimekukuta. Maana huu mguu ndio ulikuwa unakuja kwako, na hii chupa ndimo alimokuwa rafiki yangu Salma. Naona Nadia ameamua kumtelekeza pale. Nilimuomba aweze kunisaidia kumsamehe Salma, na akasema atanifikiria. Sasa sijui ndo kanifikiria, kaona bora amtelekeze pale nyumbani. Mganga, tafadhali naomba unisaidie, msaidie kumtoa Salma kwenye hii chupa, mi siwezi.
Kweli hii chupa ndani yake ndo alipo Salma, ila umekuja leo sio siku ya kazi. Njoo kesho.
Mganga, hiki nini tena? Mi nilitegemea leo labda kazi itafanyika.
Leo nyota zangu hazijakaa sawa, ila kesho uhakika upo wa kumtoa Salma,
Unadhani Nadia hatonifuata? Yule ashakuwa nyoka sasa hivi, na mimi nimefanya kuiba tu, amelitelekeza pale nikamwona nibebe. Unadhani ataniacha hai mimi yule nyoka?
hata kufanya kitu chochote.
Mganga, tafadhali basi, kama atakuwa ananifuata basi zuia, zuia asinifate. Sikia mganga, nipo chini ya miguu yako. Basi kama akinifuata niwekee kizuizi, asinishike na wala asinisogelee. Kumbuka ni nyoka yule, atanizuru mimi
Wewe kuhusu hilo hata usijali, yule nyoka hawezi kabisa kukusogelea. Kuwa na imani na hilo,
kweli.
huo ndio ukweli.
Sawa mganga.
Nani kakupa ruksa ya kuchukua chupa yangu?
Mi nilijua umeitelekeza, na nilivyoiona pale nikaona bora niibebe niipeleke kwa mganga.
Wewe mwenyewe si ulisema hivi nini nimsamee? Si ndio maana nimeweka pale, nikirudi namchukua namtoa.
Nisamee Nadia, yule ni rafiki yangu, kumbuka ni binadamu pia. Kwa hiyo nilivyoona nimemkuta pale, na mimi nikaona bora nimchukue nimpeleke kwa mganga, labda anaweza kutoa msaada, maana mimi siwezi kumtoa kwenye hiyo chupa. Nilijua mganga ndio kila kitu ataweza kumtoa, na hata hivyo ameniambia leo hawezi kufanya kazi mpaka kesho. Lakini si uliniahidi kuwa utamsamehe? Nikaona ndo ushamsamehe, ndo maana umemwacha pale.
Wewe unadhani mganga ana nguvu kuliko mimi?
Ndio, ndo maana nikampeleka. Lakini Nadia, kumbuka wema wangu sikufanye wewe ukalipa maumivu kwangu. Hebu fikiria mangapi nimefanya kwako. Umeniambia nisikuogope, nimefanya hivyo, nimeishi na nyoka ndani kwangu. Leo unakuja kunilipa haya?
Nakumbuka yule ni rafiki yangu.
Wewe mwenyewe usiseme hivi nimsaidie. Kwa hiyo hata kama umepeleka hiyo chupa kwa mganga, mganga hawezi kukusaidia. Maanake mimi mwenyewe nimemwingiza, anachukua ndo nimtoe. Sasa haraka haraka za nini? Kwa mara ya kwanza nilikusamehe. Sasa naona unanipanda kichwani. Nitatoa uhai wako mkononi mwangu na kukupatia wewe. Yaani namaanisha nitakuua.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho? Wewe ni nyoka tu kama nyoka wengine. Mara ya kwanza uliniotea, ila sasa huwezi kunifanya kitu chochote. Huu ni uwanja wangu. Huu ni uwanja wangu. Hakuna mtu yoyote atakaye nimudu nikiwa kwangu.
Kijana wangu, kwa nini unakubali kuwa dhaifu kiasi hichi na kuingizwa katika hii chupa? Uganga wangu niliyokufundisha Sikustahili kukuona ukiingizwa katika hii chupa. Usiwe na wasiwasi, upo katika mikono salama. Na waona mko wawili katika hii chupa, lakini usiogope, siofu, wote nitawatoa katika hii chupa, na shughuli ya Nadia inaenda kuisha hapo kesho.
Hapana, hapana. Kuliko nimwache rafiki yangu Salma aweze kumezwa, ni bora tumezwe wote na kiumbe ambacho niliweza kukisaidia nikaishi naye hapa nyumbani. Leo ni siku ya kumezwa Salma. Sitokubali. Nitahakikisha napambana. Tena nitapambana mpaka nihakikishe leo Salma hatoweza kumezwa. Na nitafanya juu chini Salma anaweza kutolewa kwenye ile chupa.
Ibilisi amenipanda nipanda napanda nini? Ila pambe sio kwamba nauza mimi mwenye. Ah, wimbo vizuri jamani. Ukimdogo wa miaka 18, 24 years. Ule mtoto wa miaka 18. Sasa msikie huyo mwingine, huyo binti. Wezu chu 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 chu. Ah, ukipata nafasi Zuchu sikuachi. Zuchu sikuachi. Yaani hata usipoimba mimi ukisema tu wezu chu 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 na enjoy kwa sababu na enjoy kabisa. Hapo nakwambia afande legeze mama yangu. Ah, jamani. Asubuhi hii majumbani kwa watu. Leo nimeamka na vibe. Leo nimeamka na njozi. Njozi nimemwota Zuchu. Baby, yule aliimba sukari, akaimba hani, leo hii ameimba legezewe kamba. Na ndio leo tena unakuja nyumbani kwangu asubuhi, unafuata nini? Hili ni gundu. Hili kwangu mimi ni nuksi, mchawi mkubwa, shetani, kigagula, Gaddafi. Ah, sio Gaddafi, wewe dada. Kwangu unafuata nini kwangu?
Ulimwengu, acha masiara.
Naam.
Najua unanitukana. Najua kabisa unanifikiria mimi mchawi, muanga, jambazi. Ulimwengu, huu mji huu pamoja na hii mvua unavyoiona inavyonyesha, mwenzako nimekwama. Limenifika hapa. Kama kuna mganga yoyote unamfahamu, maana hali kwangu ni kwake.
Hapo kwenye kukusaidia ndipo ninapopataka, kwa sababu najua lazima wewe una shida kama wingu haka, mume wako hayupo, mimi mwenyewe sina mke. Kwa hiyo ni lazima uje hapa kwangu tupate kusaidiana. Hilo halina shida. Tuingie basi tumalizane chapu nikutibu tutibiane.
Sijui kama nitasaidiwa hapa. Hivi ulimwengu, Mimi nimekuja, achana na yote. Na uache makuzi.
Sawa.
Niko serious.
Sawa mama.
Hivi unajua rafiki yangu kamezwa kawekwa kwenye chupa. Na sasa hivi ninavyoongea na mganga naye yupo kwenye chupa. Kashamezwa tayari, yupo kwenye chupa. Hatujui wanatolewa lini na au hawatoki. Kwa hiyo ulimwengu, mimi lengo langu ni moja tu. Kama unaweza kunisaidia, kama kuna uwezekano wa kupata msaada, naomba unipeleke kwa mganga wa aina yeyote. Maana sijui yule nyoka sasa hivi atafuatwa nani.
Najua ndio yule mtoto kwamba kameza Salma rafiki yako kameza kwenye chupa na alifahamu na anajua kabisa kwamba yule mtoto ameshafanya mambo makubwa sana. Inawezekana, lakini mimi naomba tushauriane kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja. Kesho kabla hakujakucha na hatujaamka, tuwe tumeshafika wapi hiyo sehemu. Huyo mganga ni kiboko. Huyo mganga anatoa majini, uchawi, mapepo, lakini akemee kwa kitabu cha Mwamposa. Sawa. Tunaenda kutoa hayo matatizo. Mimi naamini kama leo hii ameweza kuwatoa hao watu, anayefuata ni nani?
Ni mimi.
Pengine ni ndio, hata mimi inawezekana mimi ni wewe, wewe ni mimi, tukachukuliwa. Japo kuna wakati napata kwenye ndoto kale katoto bana nafaidika, lakini kale hapana. Sio unaanza mambo ya safari ilikuwa ni ndefu na umenizunguka vitu vingi njiani. Ndo hapa unaanza mambo ya nado. Tanika basi. Oya mkuu.
Hapa ndo kwa mganga.
Nyamaza. Mkuu. Mkulungwa. Unajua watu wenye majini wakilala wanalala sana, wanalala pengine hapo kalala. Mkulu.
Na wewe au umenidanganya? Hiyo nyumba anakaa mtu kweli?
Ukiona mganga anakaa sehemu safi, huyo ni mganga msomi. Maana yake huyo ni tapeli. Lakini waganga wazuri siku zote huwa wanakaa sehemu chafu chafu, sehemu mbaya mbaya.
Ochu, acha masiara ujue.
Majini ndo napenda, lakini na kaneno kidogo. Naona kama mganga ametoka. Unaonaje tukotumia huu muda tukaingia ndani kwa mganga huko, tukazagamuana japo kidogo tu.
Hivi wewe una akili wewe?
Ndio akili yangu hiyo. Tutumie muda huu tuzagamuane.
Naona umenisumbua tu. Hata mganga mwenyewe simuoni.
Basi tuzame ndani. Mkulungwa huyo. Mkuru. Kulungwa. Huyo
Sasa hizi
hapa. Sasa bwana mganga, sisi tumekuja hapa kwako. Kidogo tuna matatizo. Japo kila mmoja ana tatizo lake kwa muda wake. Japo mimi pia nina yangu. Lakini matatizo yote hayo yanasababishwa na kiumbe kimoja.
nyoka.
Ehe, kuna nyoka ambaye alisaidiwa na huyu. Yaani katika maumbile tu ya kibinadamu, binadamu alimsaidia. Lakini kumbe msaidia nyoka. Yule nyoka pia mimi ananitaka kimapenzi. Kuna wakati ananiambia mimi mpenzi wangu, mala hani, mala switi. Lakini ilipofika sasa ni kwamba yule ana nguvu pia za kuweka binadamu kwenye chupa. Kuna rafiki yetu au rafiki wa huyu mpenzi wa la huyu amesema kwamba leo ni siku ya kummeza.
Anaitwa Salma.
Tukaona hapana, tumtafute Mkulu Kulungwa. Sasa Mkulungwa, tumekuja kwako, lengo na mazumuni tuone sasa ni kwa namna ipi wewe kama Mkulu unaweza kutusaidia sisi kuepukana na hayo matatizo ya hiyo nyoka.
Tena ikiwezekana ni kumuua kabisa. Maana yani kumwangamiza asionekane kabisa, maana sasa hivi hatulali, hatuwezi kutembea kwa amani.
Hapo kwenye kufa mganga hapana. Sasa nyoka ile ikifa mimi nitaotaje tena usiku kama na kwichi kwichi?
Nini sasa na wewe unaongea? Hapo tumekuja kuomba msaada, tumekuja kuelezea shida zao.
Sio muda wa kugombana.
Sasa.
Sasa unaonaje huu muda ambao mganga ananihia kama mambo yake, tumuombe geto hapa.
Hivi wewe umekuja kufanya geto, tumekuja kuomba msaada hapa. Hivi unatakiwa yule nyoka atakuja kutuua wewe ujue.
Sasa tusaidiane bana kidogo.
Hebu kelele hapa sija kukuta.
Lakini au nimwambia nifanyie nde.
Kile kichupa unakijua hukijui?
Hicho hicho cha Salma. Hicho hicho.
Ulungwa.
Sikia, matatizo yenu yamekwisha.
Mimi kwa mfano, yaani mganga, hii chupa ni ipi? Isije ikawa tumeukanyaga ndo hawa hawa.
Yaani. Kwa hiyo mganga
Rafiki yenu mnayemtafuta yupo humu,
Ni kweli.
ndo Salma yupo humu kwenye hii chupa?
wote wawili wako humu.
We.
Hapa itakuwa afadhali hapa.
Haina budi baada ya hizo zitupongezane mwenzangu. Maana
Kesho namtoa.
Kweli mganga?
Haya, nenda.
haya.
Sawa. Asante mganga.
Saa 4 asubuhi tutakuja. Sasa tupongezane sasa kidogo tu twende
Kelele. Pongezani kitu gani? Wewe amesema saa 4 asubuhi akitoka
tumuombe geto basi mganga tumalizane bana. Mimi nakuomba kweli.
mpuzi.
Unajua unaweza ukakuta uko mezani unaona dhahabu. Hivi nitapata lini demu? Kiukweli nateseka sana. Bora hata ningekuwa sio lijali, ningekuwa hata ni halisi, hapo kidogo ingekuwa nafuu. Lakini kuzaliwa mwanaume lijali alafu kuna demu, hii hali inanitesa kisaikolojia. Au ningezaliwa mwanamke sasa hivi hapa ningekuwa nina mimba 5 na watoto 5, mimba moja alafu nimelala kwa mwanaume. Yaani hizo mimba zangu 5, watoto wangu 5, alafu nina mimba miezi 5, alafu nimelala na mwanaume sasa hivi. Mimi napenda mapenzi bana kuliko hata ibada. Yaani tuache tu, napenda mapenzi kuliko hata ibada. E Mungu nijalie. We. Mbona kama dua zangu zimekubaliwa mapema. Habari yako? Oh, come on ex. Sasa samahani. Uko hapo muda mrefu?
Hapana, nimefika sasa hivi.
Hapo sawa. Maana na mambo yangu nilikuwa naongea ongea ni siri yangu binafsi kwenye moyo. Sawa, karibu.
Yote nimeyasikia na ndio maana nikaja kukaa hapa. Nashangaa kaka handsome boy kama wewe unalilia mapenzi. Eh? Handsome boy kama wewe, yani kitu kilichonileta hapa. Nimevutiwa na wewe.
We.
Nimetokea kukupenda
Kwa mimi ni boy handsome, handsome boy.
sana.
We.
Nisikilize.
Mungu anajua kujibu majibu kwa wakati wake sahihi, muda wake kwa uhuru.
Nisikilize. Nakupenda.
Nakupenda.
Na nipo tayari nikupatie chochote unachokitaka.
We.
Ila kwa sharti hili,
Moja.
najua ulienda kwa mganga na rafiki yako. Sasa sharti langu, mganga yule ana chupa katika kilinge chake. Nataka ukanichukulia ile chupa. Ukishanichukulia ile chupa,
Mwanamke wangu mzuri.
nitakuzalia watoto, nitakubebea mimba, yaani mpaka uchoke mwenyewe. Ila nipate tu ile chupa.
Chupo.
Nipo tayari, yani chochote unachokitaka nipo tayari kukupatia, chochote kile.
We.
Yeah.
Hapo kwenye kunibebea mimba na kunibezalia watoto ndipo anapopataka mimi. Kwa sababu mimi hali yangu najua mwenyewe. Kwako wewe nipo tayari kuwa msaliti kwa dunia nzima. Nipo tayari mimi kuonekana sifai na kwenda kukuchukulia chumpa chumpa na kukabidhi. Ole wako usinipe mapenzi.
Nakupa na kuahidi.
We, nisubiri hapo hapo. Nisubiri.
Au tukae wapi?
Kuhusu kukutana usijali, kwa sababu mimi kila sehemu unaoenda mimi naijua.
Basi tutaongea tena, tuna hamu na wewe kabisa.
Kwa ndo naenda
Au
kupitia huyu dishi, lazima nimpate Nadia. Nimekuja huku kwa ajili ya Nadia, lazima nimuokoe.
Wewe mpuuzi mwenye akili ya kutumiwa na mwanamke kisa tamaa ya kingono.
Samahani, kuna yeyote unaongea naye hapa au nimesikia vibaya au ni mimi unazungumza na mimi jamani?
Hapa tupo wangapi?
Unataka kumaanisha kwamba mimi ndio huyo mpoozi? Jamani, we mtoto wewe, unataka nini mimi wewe usichokitaka kwangu mimi?
Hicho unachotaka kukifanya kitakuletea madhara wewe pamoja na familia kiujumla.
Naomba unisikize kitu kimoja. Sitaki maongezi haya yakawa ni mengi sana, kwa sababu mimi nikikutizama wewe ni tofauti kidogo na kale kabinti kale ka mwanzo mwanzo kale kukua kakisema kanitaka nitaka. Umeona? Kale kidogo mnako tofauti. Wewe ni mkubwa kubwa, at least angalau naweza nikasema kwamba wewe nikachagua baadhi ya vitu kwenye mwili wako nikavitaka vikanishawishi. Lakini sikutaki wewe mtoto. Naomba uniache kwanza, kuna sehemu yangu mimi naenda, niende nikafanye mambo yangu. Na kuhusu madhara sijui nini, hivyo vitu unavijulia wapi?
Hicho unachokitaka hutakipata, na hamna mwanamke ambaye atakupa hicho unachokitaka kwa sababu ya ile chupa. Anakutumia utaila wako ili kutimiza malengo yao.
Mimi sio taila, mimi na akili zangu. Mimi ndo ulimwengu. Yaani ukizungumzia ulimwengu, unapozungumzia ulimwengu, unanizungumzia mimi. Yaani kila unaposikia oh walimwengu bana, walimwengu bana, hao walimwengu bana, mimi ndo ulimwengu. Kwa sababu nafahamu mapenzi, nafahamu vita, uadui, kila chochote kile ambacho nakifahamu kipo kwenye hii dunia mimi nakielewa. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba hicho ninachokitaka siwezi kukipata wakati nipo kwenye hatua za mwisho kuhakikisha leo na kwenda kutibiwa kiuno changu. Niache. Na nitakutafuta vizuri nijue wewe ni nani na haya yote umejulia wapi? Mbwa mkuje wewe. Sasa ameniambia kwamba nikifika hapa nitaiona. Iko wapi? Iko wapi hii chupa? Oh. We, chupa nimeipata. Sasa ninachoenda kukipata ni furaha ya moyo ambayo siku nyingi nilikuwa nikiikosa na kwenda kupata. Nampa chupa, ananipa nani hii kinyangala. Nikutu hapa, mbona kazi ninayo. Sasa hii chupa ya kazi gani zaidi? Haina kitu, ipo wazi. Anataka ya nini huyu bwana huyu? Ila sio mimi, hayo yote hayanihusu. Ninachotaka kukifanya mimi, ananipa nampa, tunapatiana nyama kwa nini, ngozi kwa nini, mali kwa mali. Kama ni mali kwa mali sawa, lakini mimi mdhaifu nitaumbuka. Ila hata kama nikiumbuka katuzi tayari nimeshafanya mambo yangu. Wakitafuta chupa yao mimi aku sijui na sijaona kitu. Yaani huyu Mungu bana, unajua huku mpaka kuna joto sana, lakini kwa bahati iliyoje, ukiangalia na hali ya hewa kidogo kuna kamvua mvua, kwa maana joto lote linakwenda kukata, na kazi ulionituma nimefanikisha. Mzigo wako ni hapana, usiwe na haraka, lazima tuweze kukubaliana, kwa sababu tulikubaliana kwamba nikupe chupa unanipa mambo yangu.
Na ninachofurahia zaidi ni kwamba mvua inanyesha, kwa maana joto leo hakuna. Usiwe na haraka. Lakini nataka kujua kitu. Hii chupa una kazi nayo gani? Kwa sababu hata nikiangalia humu ndani hakuna chochote cha kuonekana wala cha kumiminika kwenye hii chupa.
Tumeelewana na nilikuahidi mimi mwenyewe. Mimi nikiahidi mtu lazima ahadi yake iende vile vile. Nimekuahidi na lazima utapata unachokitaka. Nadhani nilikwambia ukiniletea chupa utapata chochote unachokitaka. Mimi nitakupa chochote kile unachokitaka.
Sawa. Chupa nakupa. Nakupa chupa hii, lakini tambua kwamba usije ukanisaliti. Na usiwe melo, usiwe mroho. Ukinisaliti moyo wangu utauma sana. Moyo ukiniuma, mama yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, ikitokea hujafanya ninavyotaka, nahisi unajua mimi mwenzako nateseka.
Basi usilie.
Ushike na ndevu.
Hata ukitaka nikupigie busu, mimi nipatie chupa na kupiga.
Nipige busu nikupe chupa yako ya zamani. Mama, shika. Shika.
Ukienda kuichukua ile chupa, nitakusaidia chochote unachokitaka. Ile chupa ni maisha yangu.
Mangulu kana pamutu batala ye. Mangulu kana pamutu batala ye. Mashiva, mashiva, mashiva ngi. Mashiva, mashiva, mashiva ngi. Mashiva, mashiva, mashiva ngi. Namshukuru yule Taila kwa kupitia tamaa zake za kingono kanisaidia kumpata Nadia. Nadia, naenda kukutoa ndani ya hii chupa, ila nataka utambue wanadamu sio wa kuwaamini kamwe. Na ninapokutoa nahitaji ukalipize kisasi, ukawaangamize wote. Nadia,
Najua umetuletea mtoto wetu Nadia, ila tunasikitika kuwa hawezi kutoka humo ndani ya chupa akiwa hai. Ili awezi kutoka ndani ya chupa akiwa hai, lazima tuipate chupa ambayo ameingizwa mganga, ili kutumia nguvu za huyo mganga tuweze kumtoa Nadia akiwa hai. Kwa sasa tutamrudisha Nadia kwenye hiyo chupa mpaka pale zoezi hili litakapokamilika. Fanya hivyo na ufanye hayo maagizo.
kupitia yule dishi nitahakikisha napata ile chupa. Nipo tayari kufanya lolote kumsaidia Nadia. Nitaweza tu. Naenda kuitimiza hii ahadi.
Kwanza nianze na kukushukuru, lakini baada ya shukrani kinachofuata lazima mimi nikulaumu wewe, kwa sababu nimekaa ile siku nikikusubiri, nimekusubiri mwenzangu, haujatokea. Nikaona kwa sababu hakutokea mchana, basi usiku atatokea. Nilichokifanya mimi mwenzako, nikaandaa vitu vyangu vifurushi, nikajidunga vifurushi, lakini cha ajabu hukutokea. Madhara uliokwenda kunipa mimi ni makubwa. Na kwa nini unakuwa ni muongo wakati makubaliano ya wewe na mimi baada ya kukabidhi kile kichupa ni mambo mengine yangetakiwa kufuata? Lakini nakushukuru kwa sababu pia umefika. Leo ni siku nzuri.
Ulimwengu, mimi nimekuja hapa kwa jambo hili.
Najua jambo lililokuleta wewe hapa mimi nalijua ni sex me, sex mimi na wewe, sex photo. Hakuna kitu kingine ambacho kitoka kimekuleta hapa.
Ulimwengu, kilichonileta hapa ni kwa ajili ya kukushukuru tu.
We,
Yaani haujui kiasi gani ile chupa ina thamani kubwa kwangu.
najua.
Yaani mpaka nawaza nikutafutie zawadi gani kwa ajili ya ile chupa. Hauwezi amini yani.
Kuhusu swala la zawadi, ondoa wasiwasi. Kuhusu swala la zawadi, nataka nikwambie zawadi ambayo mimi ukinipa nitalizika nayo kuliko chochote kile ni mapenzi. Mimi mwenzako kama unavyonijua, upo hilo mama.
Yaani nimeamini kama kweli wewe dishi. Hivi kwa ile chupa, kwa kile kichupa ndo nikupe mimi mwili wangu?
Jamani.
Yaani usinizanie mimi ni mrahisi kiasi hicho. Kile kichupa ndo nikafanya nawe mapenzi. Itoe akilini.
Jamani. Mbona tena umekuwa kizungumkuti? Mbona unaleta mambo ya vizunguzungu? Yaani ghafla tayari unaanza kunibadilika jamani. Mimi nina shida gani? Mimi nina gundu gani jamani? E Mungu, Mungu Baba na Yesu Kristo, bila kumsahau Mtume. Mimi mbona kila mpango wangu ukienda vizuri unafeli? Nikitega hili linakuja hili. Usiniambie nikupe chupa utanipa nani hii? Kipochi manyoya. Leo hii kipochi manyoya unanikatalia tena unaniambia mambo mengine jamani.
Siwezi nikakupa mapenzi kwa ajili ya chupa. Labda tuendelee na mipango. Huenda huko mbeleni nitakufikiria, lakini sio kwa chupa nikupe mapenzi.
Mimi pia nitaka shangaa, yani kijichupa tu mtu anipe nyashi kwa uzuri gani? Haya, sasa mimi nitafanyaje? Lakini tambua kabisa kama mimi moyo wangu unaumiza. Mimi moyo wangu unalia sana ndani ya moyo wangu. Mimi mwenzako upwiru umeshanikaa hapa. Moyo wangu unauma. Lakini nitafanyaje sasa ndio umeshaamua? Eh?
Kama upo tayari, tuendelee na mipango, uendelee kunisaidia. Labda tuendelee kucheza michezo mingine ndio nitakufikiria, lakini sio kwa chupa.
Mimi sina mikosi gani? E Mungu, Mungu Baba na Yesu Kristo, bila kumsahau Mtume. Nimekosa nini mimi? Mipango napanga, unabadilisha maamuzi yao ghafla. Mungu nisaidie. Mimi nilijiandaa. Vipi kama ningeenda zangu Kongo, ningekuwa na lili la Kongo. Si ningekumbuka mimi. Haya bana, wewe ndio umetaka hivyo, mimi nitasemaje tena? Haya, wewe utakapo utaniambia. Unajua tu uvumilivu ula mbivu, kuna siku nitapata. Fanyaje tena?
Vipi? Bado unataka kuendelea kucheza mchezo wa chupa?
Mchezo wa chupa hapa kidogo unakuwa unanichanganya wewe katoto. Yaani siku ya kwanza tumekutana, tukazungumza, lakini sikuweza kukuelewa vizuri kwa sababu kuna sehemu yangu mimi nilikuwa nawahi, kuna mchezo wangu mimi nilikuwa naenda kuufanya. Huwezi jua nilifanikiwa au sijafanikiwa, hiyo haikuhusu. Lakini sasa leo tena unakuja unanifuatafuata. Wewe ni nani kwenye maisha yangu na kitu gani huwa unakitaka kwangu? Ama nikwambie kitu kimoja tu, ungejua hali niliyokuwa nayo leo ni hali moja ngumu na mbaya kuliko siku zote. Sasa naomba tusiendelee kuzozana zozana, makubwa yote yanaweza kukukuta tu kwa muda wowote.
Laiti kama ungekuwa mwelewa, ungenielewa tangu siku ya kwanza na ningekuelewesha mengi zaidi.
Sasa sawa, tuachane na hayo. Unataka nini kwangu labda kwa mfano? Kwa sababu yule mimi ni mke wangu, mdemu wangu, na haujui hapa nilipo nina mawazo makubwa kiasi gani, au haujui mimi hapa nilipo kuna vitu gani huwa naviwaza. Sasa unapokuwa unaendelea kunifuatilia fuatilia, unaweza ukauponza na wewe jamani.
Unafikiri kuna mwanamke ambaye atakupa utu wake kwa ajili ya chupa?
Ona kama akazungumza nilivyoambiwa. Hii inaweza ikawa kweli. Basi haya. Kama hawezi kunipa utu wake kwa sababu ya chupa, sawa, atanipa kwa sababu tuna mipango mingine mingi tunapanga. Mipango mingi tunaopanga mimi na yeye, naamini hakuna mwanamke kweli anayeweza kukubali tu mara moja hapo hapo ti mkubali mnani hii. Hapana. La ya kuku lazima umkimbize kimbize. Yule ni kuku wangu, jioni ataingia kwenye banda. Labda tu nikwambie hivyo. Na hali mbaya ndugu yangu, ungejaribu tu kuniacha. Sawa?
Hata ufanye mangapi, hawezi akakubali kukupa usichana wake. Hata umfanyie mangapi, unajidanganya.
Hapana.
Laiti kama ungekuwa mwelewa, ungenielewa tangu ile siku ya kwanza, ningekuelewesha mengi zaidi.
Hakuna hicho kitu, hakuna. Kwa sababu nilipoanza na nilipofika naona dalili nzuri ya mafanikio ya kupata ninachokitaka. Na usichokijua ni kwamba yule ni mtu wangu, tunapendana, ananipenda nampenda, tunapendana. Tunapendana. Huwezi kuharibu mahusiano yetu. Nyinyi ndio vigagula kuharibu mahusiano ya watu ba.
Tena nikiendelea kuongea na wewe zaidi, utanitaka hadi mimi.
Unajua kweli nilisahau kama hivyo. Sasa unaonaje basi kama vipi mimi na wewe kweli tuingie hata hapo kwenye mpunga. Mpunga yule hatuonekani, tufanye mambo yetu hapo. Yule sitomwambia na nitaachana naye kunisaidia kwa hilo. Nitakuoa wewe, nitakuoa hata wewe. Hapo vipi?
Mimi sio mjinga kama wewe, wala mimi sio mjinga kama yule.
Wewe ni nani? Jamaa.
Sio mpaka ujue. Kila kitu kina muda wake. Ukifika muda wake utanijua.
Leo utaenjoy.
Najua mmekuja, mmekuja, najua mmekuja. Nilisema leo natoa ndugu yenu.
Ndio. Huyu bwana anaweza kutoa. Ndio maana nilikwambia huyu anaitwa Mkulungwa. Ninaposema Mkulungwa, hawa ndio wakuu wenyewe bwana. Tupe vitu.
Lakini sasa ndugu yenu ametolewa katika ile chupa na ameenda kuchanganywa katika ile chupa ambayo ipo ile nyoka, na nafikiria akiendelea kukaa katika ile chupa maisha yake ni hatari zaidi, lakini nina uwezo wa kumtoa kule alipo,
Sawa.
na nitafanya kila jitihada tamrudisha, lakini sio leo.
Mganga huyo aliyoiba hiyo chupa na akafanikisha kumuiba na rafiki yangu Salma, unamfahamu?
Sasa wewe unataka amfahamu wa nini? Kwa sababu akimfahamu huko ni kuchokonoa matatizo mengine ambayo hayatuhusu.
Ulimwengu hivi ninavyokuambia hivi, hujamuelewa alichokisema?
Eh?
Kasema hivi, ile chupa ambayo wamewekwa kina Salma na ile chupa ambayo imewekwa yule nyoka imeibiwa. Ina maana hapa tumeisha. Unadhani sasa hivi aliyoiba ni nani?
Ngati tumeisha au alibeba sasa hivi ni nani? Kwani umesemaje mwenzangu? Unajua unavyoongea kwa hakari na hasira unanipa mimi fukunyuku. Unanipa mimi kutetemekwa na moyo.
Aliyeiba ile chupa
Ndio mganga,
tamfanya kitu mbaya mpaka dunia itashangaa.
Sasa mimi naona kama kuna uwezekano tufanye tu basi kaka zoezi. Au
tufanye basi.
haina haja sana. Au kama wamekufa tufanye wameshakufa. Kwa sababu unasikia watu wakisema hapo mganga mwenyewe kwamba atafanya vitu vibaya sijui nini. Huku ni kutishana.
Ulimwengu umeambiwa ameibiwa kwenye ile chupa.
Eh?
Haya, kama ameibiwa na hiyo chupa ambaye amesema ameibiwa na yule nyoka mkubwa, wewe unamwambia wewe nyoka ameibiwa, ina maana wote watatu wameibiwa. Ina maana wamepelekwa wapi? Wewe unasema tufanye tu wamekufa, unataka tufe?
Eti tufanye tufe au nini? Kidogo mganga mnakuwa mnanichanganya. Yaani mkisema tufanye tufe tu, yaani
Ni siku ya tatu sasa tangu nilipokutuma hujaniletea mrejesho wowote. Kuna kipengele gani kigumu kilichokukuta?
Ndiyo, hata mimi najua kwamba ni siku ya tatu tangu ulivyoniagiza sijakuletea jibu lolote. Yule kijana inavyoonekana ni mgumu sana, ametawaliwa na tamaa ya kingono. Hilo pia linanipa ugumu sana.
Sawa, sio rahisi kufahamu. Inabidi tubadili mbinu nyingine ili tuweze kujua kila kitu.
Nitabadili mbinu, lakini pia nahitaji kumsaidia kwa sababu jamii ya nyoka inamtumia udhaifu wake ili kutimiza malengo yao.
Makubaliano yafuatwe.
Sawa.
Wenyewe odi. Aya.
Mbona hivyo tena ulimwengu?
Jamani, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ama kweli
Kaa.
nawezaje kukaa ndugu yangu?
Kama unavyoniona, nimekuja kwako kwa utofauti mkubwa sana. Najikuta nimelala vizuri, nimeamka, nakutana na hali kama hii unayoiona kwenye mwili wangu. Yaani mpaka sielewi ni kosa gani mimi nimefanya au hii ni changamoto gani. Lakini nikakaa nikawaza, nikaona hapana, lazima nifike kwa ndugu yangu, kwa sababu hii safari ya kulani hii kuwatoa ndugu zetu kwenye chupa tumeanzisha wote, lakini leo hii kama unavyoona hali yangu imekuwa mbaya. Kuna wakati nakaa nawaza, sielewi shida ni nini, lakini nawaza pengine inaweza ikawa labda ni hali tu imetokea kwa sababu ni muda mrefu ndugu yako sijapata mwanamke wa kukaa naye, inaweza ikawa chupa limeamka na chai. Kwa mimi ujio wangu nimekuja kukwambia kwamba sitoweza kwenda nawe kwa mganga, sababu nikisema niende nawe kwa mganga nitakuwa nimeongopa ndugu yangu, ule umbali ni mrefu sana. Kwa hiyo kiukweli leo nazungumza kwa simanzi na kwa majonzi, safari tuliyoianzisha sote ya kutaka kuwakomboa ndugu zetu waliokuwa kwenye chupa, leo hii nashindwa mimi kuendelea tena kuwasaidia. Tumbo linaniuma sana, kiuno chanyejera hapo sasa kwenye mshipangili hapo. Kwani leo nitakumbuka kusema kwamba gani hii hapo?
Pole sana.
Asante mama.
Mi nitaenda tu peke yangu kwa kuwa tu pale napajua. Nitajitahidi tu niende, maana leo ndo tuliahidi kuwa tunaenda wote.
Ndio
Na we hali kama hii huwezi kwenda, ila ukiendelea vizuri basi tutakuwa tunaenda kama mambo yatakuwa bado.
ni kweli. Aya, na cha mwisho basi naomba ukifika kule uongee na Mkulungwa, kama kutakuwa na uwezekano aniangalizie mimi, isije kaa pengine nimepigwa tu kapapai ko, lakini japo nahisi inaweza nikawa tu hizi ni arosto hizi zimejaa sana, chupa likijaa nalo ndo hivi muda mwingine kwa bana. Haya
Yaani unaumwa unawaza tena arosto sijui ni nini, mapenzi sijui nini. Toka lini mtu asiyefanya mapenzi anavimba mshipa?
na unashangaa hapo sasa.
Hey, ulimwengu nawe. Haya bwana, ngoja nijiandae niende, kama huwezi basi, lakini pole
Haya bana, wananitania watoto kujua nipigia mawinja, naumia.
pole, wache kuwaza mapenzi bwana.
Najua umekuja hapa
Ndiyo mganga.
kujua nini kinaendelea kuhusu ndugu yako. Mwenzako yuko wapi?
Ah, ulimwengu. Aisee mganga, ulimwengu sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Yaani ulimwengu ana matatizo, ndo maana hata leo hii nimeamua kuja peke yangu, hawezi kuja hapa.
Nilijua kwa sababu yeye ndo ameiba chupa yangu kwenye kilinge changu kwa sababu ya tamaa zake za mapenzi.
Hapo uliposema kwenye mapenzi hapa, mganga nakuamini. Ulimwengu kwa wanawake, ulimwengu kwa kutaka mapenzi, kila mwanamke yeye anamtaka. Ina maana hapa mwanamke amemshawishi kwa kitu kidogo tu mpaka amefanikisha kuja kuiba hiyo chupa. Hii ulimwengu hajajua kama ameniua mimi hapa jamani.
Lakini usihofu, ndugu yako yuko salama.
Kweli.
Nitaendelea kupambana kwa kila hali ili ndugu yako awe salama,
Asante, nashukuru mganga.
na baada ya kumaliza mimi nitamtoa ndugu yako, lakini ndugu yako aliyeiba chupa ataendelea kuteseka sana.
Tena umuongezee na ateseke zaidi ya pale anapoteseka, kwa sababu asingeweza kunifanyia mimi hivi. Yaani mimi naenda kumuomba msaada yeye ndo anakuja kunigandamiza. Mganga, mimi nimekuelewa. Sasa mganga, acha mimi niende.
Sasa sina nguvu yoyote. Mimi nipo ndani ya ile chupa. Naomba uende ukachukua ile chupa kwa mganga niliyomhifadhi yule mganga mdogo. Ukienda kuichukua ile chupa, nitakusaidia chochote unachokitaka. Ile chupa ni maisha yangu. Nipo karibuni kupoteza maisha. Naomba uende ukaifuate ile chupa. Ile chupa ni maisha yangu. Bila hivyo utanipoteza.
Jala jalilo jala jala jalilo jala jala.
Unajizaliza nini sasa?
Ha, kumbe ni wewe. Ah, jamani, mimi nina shida gani? Kumbe ni wewe. Mbona nimemuona kama mtoto Nadia, kale katoto kamekuja, kumbe na wewe ni jini.
Tekeleza kama nilivyokuambia.
Sawa, nitafuata, lakini mkumbuke kwamba huyo huyo mganga amenituma kwake ndo amenipa hicho kitu. Huyo mganga ndo amenipa matatizo. Leo hii mimi binadamu wenzangu wananitenga, marafiki wananitenga, sababu ni wasaliti kwa ajili yako, kwa ajili nilikuwa nataka kipochi manyoya. Sasa hivi binadamu wangu hawaletei chakula hapa, nimebakia tu kuoza jamani. Hatima yangu ndo hii.